Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, waheshimiwa mapadre, viongozi wa serikali, ndugu waumini wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndio hulka yake. Ndugu zangu katika Kristo, msiba wa Monsinyori Deogratius Mbiku ni pigo, lakini pia ni shangwe. Ni pigo kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuchukua nafasi ya mtu mwingine katika nafsi yake. Ameacha alama isiyofutika katika maisha ya watu mbalimbali, na bado tulikuwa tunamtazamia kutupatia mengi. Miongoni mwetu hapa kuna ahadi tumefanya naye, mapatano naye, kitu fulani hiki na kile, lakini kumekuwa pigo kwa sababu ametuondoka ghafla. Tunasikitika kwa sababu ya pigo hilo, lakini kwa upande wa pili tunafurahi. Tunafurahi kwa zawadi ya maisha yake. Maisha yake yametufundisha kwamba ukimtumainia Mungu, ukimng'ang'ania Mungu, kamwe hatakuacha. Yeye kama mtu aliyesoma falsafa akaifanyia dissertation ya PhD, akachukua metaphysics kumtumia Soren Kierkegaard aliyekuwa mtu maarufu katika kipengele cha kushika wakati. Aliishi mojawapo kati ya nguzo hizo. Kama mtu utamkumbuka, Monsinyori Mbiku ni mtu alikuwa anazingatia utaratibu, na hicho ni kipengele kimojawapo. Lakini pia katika falsafa aliyokuwa akifundisha, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Cicero. Cicero alikuwa ni mtu mzima kwa umri wakati anatoa maneno haya: nitafurahi sana kukuta mzee katika akili yake ana kitu cha ujana, na nitafurahi sana kumkuta kijana katika akili yake ana kitu cha uzee. Monsinyori Mbiku kwa umri alikuwa mzee, kwa huduma alikuwa kijana. Katika shughuli zote alizofanya hakubagua, hakuchagua makundi ya kuwatumikia. Kwa watoto alikuwa kama mtoto. Kwa nini nasema neno hili? Mimi binafsi mwaka 1974 nilizoea kwenda ofisini kwake akiwa katibu wa Askofu Rugambwa. Kwa sababu ya udogo wangu na kwa sababu jina lilikuwa gumu, nikashindwa kutamka Deogratius. Akaniambia, ukifika ofisini sema hivi, nataka kumuona padri, tumshukuru Mungu. Na nikazoea kumuita hivyo mpaka pale nilipoweza kutamka jina Deogratius. Kumbe katika maisha yangu yeye ndiye aliyeniongoza kuwa padre. Nakumbuka siku moja nilikwenda St. Joseph Jumamosi, nikiwa nimezoea mazoea kwenda kusoma library, Tanganyika Library Society pale. Jumamosi hiyo nikiwa nimeenda kutembelea ofisini, akashuka ili marehemu Rugambwa wakati huo anatoka ofisini na kwenda nyumbani. Pale juu St. Joseph floor ya kwanza ambapo kuna ofisi za parokia, nikiwa nimeongea naye pale, marehemu Rugambwa akawa anashuka. Alafu Rugambwa akaniuliza, unataka kuwa padri? Nikamwambia ndio. Umeshachukua fomu za seminari? Nikamwambia hapana.
Unangoja nini? Padre, tumshukuru Mungu, akaniambia kamuone paroko wako. Jumamosi ile ile nikaenda parokiani kwangu, nikamwambia paroko nataka kwenda seminari. Akaniambia imebakia fomu moja tu, na hivyo yakawa leo ni padre nayeongea hapa. Si hivyo tu, Monsinyori Mbiku ndiye amenilea na kunitunza kama mtoto wake wa kiroho. Katika jimbo kuu la Dar es Salaam tuna mengi sana ya kujifunza kutoka Monsinyori Mbiku katika upadre wake, na hasa naomba nitoe mfano mmoja hai ambao kila mmoja wetu kwa nafasi yake ajifunze. Mwaka 1976 aliporudi kutoka Kuea, kabla ya kufika hapa chuo kikuu Mei 97, alikaa Oyster Bay. Na alipokaa Oyster Bay alianzisha kitu ambacho kwa muda mrefu hakikuwepo Dar es Salaam. Naomba nikwambie hivi, kamwe usiseme katika maisha yako kwamba hakuna kazi. Kazi zipo, fursa nyingi zipo za kufanya kazi. Ndipo alipoanzisha ile midahalo na mafundisho ya vikundi mbalimbali, mada mbalimbali, akawa anafundisha pale Oyster Bay na hapa chuo kikuu Nkrumah Hall. Kumbukeni vizuri. Wakati ule ametoka chuo kikuu Kuea kabla ya kupangwa hapa. Kumbe mapadre, masista, mashemasi, ndugu zangu walei, waumini wenzangu, kazi zipo nyingi, usiseme kwamba sina kazi. Tumia fursa, tumia kipaji chako. Mungu si mchoyo, amekupa kipaji, karama, usifukie talanta yako. Na usifukie talanta yako. Mbiku ametufundisha hilo. La mwisho, ninaomba tumuombee. Mara nyingi sisi binadamu tunamlilia tumpendaye, lakini tukishamzika tukampa kisogo tunamsahau. Ina faida, ina hasara. Ina faida ya kwamba tungekuwa tunalia tu kwa kufiwa, tusingefanya kazi. Lakini kuna hasara kwa sababu unamsahau mtu kumwombea, kumweka mbele ya uso wa Mungu. Kasome kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 49 aya ya 14, 16. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anayenyonya? Ndiyo, aweza kumsahau, lakini mimi sitakusahau kamwe, kwa sababu nimekuchora katika kitanga cha mkono wangu. Ninaomba tumchore Monsinyori Mbiku kwenye kitanga cha Mungu ili akae mbele ya uso wa Mungu kwa sala zetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.